Jina langu ni Rahim Mwanga, afisa masoko na uhusiano wa UTT AMIS. UTT AMIS ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Jukumu letu kubwa ni kuhamasisha jamii ya Kitanzania kuwa na utamaduni na tabia ya kuweka akiba, lakini waende mbele zaidi, wasiishie hapo, waweze kuwekeza akiba zao za fedha kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Taasisi hii ilianza tangu mwaka 2003 rasmi ikirithi kazi kutoka taasisi iliyojulikana kama Privatization Trust, na mwaka 2005 ndo tulianzisha mfuko wa uwekezaji wa kwanza ambao maarufu kama mfuko wa Umoja. Kama nilivyosema hapo awali kwamba jukumu letu kubwa ni kuhamasisha hii tabia ya kuweka akiba na kuwekeza kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Mifuko ya uwekezaji wa pamoja jinsi inavyofanya kazi ni kwamba wawekezaji tofauti tofauti kuanzia ngazi ya mtu mmoja, taasisi, vikundi na kadhalika wanawekeza fedha zao kupitia meneja wa mfuko ambaye ni sisi UTT AMIS. UTT AMIS mpaka sasa hivi tuna wawekezaji zaidi ya 150,000 nchi nzima, na hii ni idadi nzuri kwa wastani, lakini ukilinganisha na idadi ya Watanzania ambao wanafanya kazi, wana kipato, bado ni kiwango cha chini. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama taasisi ambayo tumepewa dhamana ya kushajihisha watu kuwekeza kwenye masoko ya fedha na mitaji ni kuendelea kutoa elimu na kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanajiunga. Lakini mpaka sasa hivi tuna zaidi ya shilingi bilioni 468 ambazo ni fedha kutoka kwa Watanzania na baadhi ya taasisi ambazo zimewekezwa. Hizo hizo kidogo kidogo, shilingi 10,000, 20,000. Kwa hiyo na kikubwa tunachojivunia kutoka kwa hawa watu au wawekezaji wote wa Tanzania wote hawa ni imani ambayo wamekuwa nayo kwetu kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Kwa sababu kikubwa ambacho watu wanachohitaji kutoka kwenye uwekezaji na taasisi ya kifedha ni imani kwamba fedha zao ziko salama na meneja anaendelea kuziwekeza. Kwa hiyo na sisi tunawashukuru kwa kutuamini kwa zaidi ya miaka yote hiyo ambayo tumekuwa nao. Sisi UTT AMIS tumeandaa mifuko mbalimbali ya uwekezaji ambayo sasa hivi tuna mifuko 6. Nitaielezea kwa kina mifuko hiyo ambayo ina sera tofauti za uwekezaji. Kwa hiyo baada ya kupata fedha kutoka kwa wawekezaji hawa, sisi tunaenda kuiwekeza katika hiyo mifuko ya uwekezaji. Mifuko hii ya uwekezaji ambayo tunayo inawekeza sasa hivi katika sehemu kubwa mbili. Inawekeza katika masoko ya fedha na katika masoko ya mitaji. Mfano wa masoko ya mitaji ni kuwekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam, kuwekeza katika dhamana za serikali za muda mrefu na muda mfupi maarufu kama Treasury Bonds na Treasury Bonds, lakini kuwekeza katika dhamana za makampuni zinaitwa corporate bonds. Lakini sehemu nyingine ambayo tunawekeza ni kuwekeza katika masoko ya fedha. Kwa muktadha wa soko letu tuna bidhaa kubwa mbili ambazo ni amana za serikali za muda mfupi zinajulikana kama Treasury Bills na amana kwenye mabenki ya kibiashara maarufu kama fixed deposit na call account. Kwa hiyo hizi ndizo sehemu ambazo tukipata fedha kutoka kwa wawekezaji hawa, mifuko inawekeza kupitia hizo dhamana mbalimbali. Faida inayopatikana kutokana na uwekezaji ambao umefanyika katika hizi sehemu ndio inarudishwa kwa wawekezaji ambao wamewekeza katika mifuko yetu ya uwekezaji kulingana na uwiano wao wa uwekezaji na faida iliyopatikana. Kwa hiyo ile sehemu ya uwekezaji alionayo mwekezaji katika mfuko wa uwekezaji wa pamoja maarufu ndio inajulikana kama kipande. Kwa hiyo utasikia huko kwamba watu wanasema tumenunua vipande au tumewekeza kwenye vipande. Vipande ni umiliki alionao mwekezaji katika mfuko kulingana na kiasi ambacho yeye amewekeza katika mfuko. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ufupi jinsi mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja inavyofanya kazi. Sasa kwa urahisi tu ni kwamba hizi sehemu tunazokwenda kuwekeza, mwekezaji anaweza akaenda akawekeza mwenyewe. Mfano akanunua hisa, akawekeza kwenye akaunti za muda maalum kwenye mabenki na kadhalika. Akienda akifanya uwekezaji wa namna hiyo yeye mwenyewe, tunasema ameenda kuwekeza yeye mwenyewe moja kwa moja kwenye soko. Lakini anaweza akawekeza kwenye hizo sehemu kupitia meneja Mwendeshaji wa mifuko au kupitia UTT AMIS, kupitia mifuko hii ya uwekezaji. Sasa msikilizaji atakuwa na hamu na hamasa ya kufahamu kwa nini nije kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo inaendeshwa na UTT AMIS na nisiende moja kwa moja sokoni. Faida ziko nyingi, lakini nitaelezea baadhi ya faida ambazo mwekezaji anazipata kwa kuja kuwekeza kwenye mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja. Kwanza, anapata urahisi wa kuweza kushiriki kwenye masoko haya ya fedha na mitaji kwa viwango vidogo vidogo, lakini wakati huo huo akiweza kupata faida nzuri na shindani sokoni. Mfano, ili niweze kushiriki katika uwekezaji labda kwenye akaunti za muda maalum kwenye benki za kibiashara, nitahitajika kuwa na kiwango kikubwa kidogo ili kuweza kufungua akaunti husika. Mathalan, natakiwa kuwa na kiwango cha shilingi 500,000 hadi milioni 1 ili niweze kushiriki huko. Lakini tutaona baadaye kwamba kwenye mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja, mwekezaji anaweza akaanza kuwekeza kiwango kidogo sana cha fedha. Mathalan, kwa sasa hivi ni wastani wa shilingi 7,000 ndio kiwango cha chini ambacho mtu anaweza akawekeza. Lakini faida inayopatikana kutokana na uwekezaji kwenye baadhi ya hizi amana nilizozieleza zinakuwa, ukienda mwenyewe sokoni moja kwa moja, inakuwa ni kiwango kidogo. Mfano, nitatoa ili niweze kueleweka. Nikienda kuwekeza kwenye akaunti za uwekezaji kwenye benki za kibiashara, faida nitakayopata kwanza, kiwango nitakachotakiwa kuanza kuwekeza labda ni milioni 1, na kwa rates za sasa au viwango vya sasa vya faida sokoni nitapata kati ya 2% hadi 3% kwa mwaka. Kwa hiyo kama nimewekeza milioni 1 nitatakiwa kupata faida kama 30,000 kwa mwaka. Lakini nikienda kwenye benki hiyo hiyo ya kibiashara na amount kubwa, kiwango kikubwa, ninaweza kufanya majadiliano na kupata viwango vizuri vya faida. Sasa ili uweze kupata hivyo viwango vizuri vya faida, natakiwa niwe na kiwango kikubwa cha fedha. Natakiwa kuwa na milioni labda 500 na kuendelea. Ndivyo naweza nikapata viwango vizuri vya faida kuanzia asilimia hiyo 5 mpaka 10 kulingana na mahitaji ya benki na hali ya kiuchumi. Sasa swali linakuja, je, watu hawapendi hizo faida nzuri za 10%? Jibu ni ndio, wanapenda. Na kila mtu angetamani kuweza kupata, lakini hicho kiwango cha mkupuo cha pamoja ni watu wachache ambao wanakuwa na uwezo wa kuweza kupata. Sasa tunafanyaje ili kuweza kutatua hilo tatizo? Ndio suluhisho inakuja mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwamba sasa kila mtu sawa na uwezo wake alete kwenye mfuko. Kuna ambaye atakuwa na 100,000, milioni 1, milioni 20, milioni 30. Kwa hiyo kwa pamoja tutakusanya na kupata milioni 500 na kuendelea. Kwa hiyo kwenye mfuko sasa, meneja akipata ile milioni 500 au bilioni 1 na kuendelea, anakuwa na nguvu ya kuweza kufanya majadiliano. Kwa hiyo ataenda sokoni na kupata viwango vizuri. Kwa hiyo mathalan atapata 10%. Akipata mathalan 10%, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila aliyewekeza katika mfuko kupitia mfuko, fedha yake na yenyewe itakuwa kwa wastani wa 10%. Kwa hiyo 100,000 yangu itakuwa kwa 10%, milioni 1 yangu na yenyewe itakuwa kwa wastani wa 10%. Kwa hiyo itawezesha sasa kama ile milioni 1 yangu badala ya kupata 3% nikija kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwa sababu ya wingi na umoja tumekwenda kuwekeza, umoja ni nguvu, tutapata 10%. Kwa hiyo badala ya 30,000 naweza nikapata 100,000. Kwa hiyo lengo la mifuko hii ni kuwawezesha sasa wale ambao wana vipato vidogo na vya wastani, na wao waweze kushiriki kwenye haya masoko, wawekeze akiba zao zikue na watengeneze mitaji katika viwango vya faida ambavyo ni shindani. Lakini faida nyingine ya kutumia mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni utaalamu, ambapo meneja wa mfuko UTT AMIS yeye ana wataalamu ambao wakilala wakiamka kazi yao ni kuangalia kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji kunafanyaje na kwa nini tuwekeze kiasi fulani hapa na kingine hapa. Hii ni hali ya kawaida tu ambayo tunaweza tukatoa mfano kwenye jamii. Tukiugua tutakwenda kwa daktari kwa sababu ana ujuzi. Kwa hiyo tunatarajia tupate ujuzi wake atuponye. Tukiwa na changamoto za kikodi tutakwenda kwa watu wa TRA, gari lako likiharibika utakwenda kwa mafundi na kadhalika. Sasa sembuse fedha yako, kwa nini usije kwa mtaalamu wa uwekezaji ambaye ndio UTT AMIS? Kwa hiyo Waswahili huwa wana msemo wao kwamba mzigo mzito mpatie Mnyamwezi. Kwa hiyo na sisi Kwenye mambo ya uwekezaji ndio Wanyamwezi hasa. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje wapate utaalamu wa uwekezaji kwenye masoko ya fedha na mitaji kupitia mifuko ya uwekezaji ambayo sisi UTT AMIS tunaiendesha. Lakini faida nyingine ambayo ni muhimu pia ambayo wawekezaji wanaipata kwa kuja kuwekeza kwenye mifuko yetu hii ni kwamba sisi tunafanya uwekezaji mseto. Hatuweki mayai yote kwenye kapu moja. Kwa hiyo tukipata amana hizi kutoka kwa wawekezaji wetu, kazi yetu sisi ni kuziwekeza katika hizi sehemu ambazo nimezielezea hapo awali kwenye masoko ya fedha na mitaji kwa uwiano ambao mfuko umeshasema au umeshaelezea sawa na waraka wa toleo. Kwa hiyo kama tunapata shilingi milioni 1 tutaigawanya katika sehemu mbalimbali, kwamba labda 100,000 tutaipeleka kwenye hisa na hii 100,000 tutaitawanya kwenye hisa za makampuni mbalimbali ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa. Kiwango kingine tutapeleka kwenye akaunti za uwekezaji kwenye benki za kibiashara za muda maalum na zisizo za muda maalum. Kwa hiyo kama ni 200,000 tutaitenga huko. Kiwango kingine tutapeleka kwenye amana za serikali za muda mrefu, bonds, labda 300,000. Kiwango kingine tutapeleka kwenye amana za serikali za muda mfupi, treasury bills na kadhalika. Kwa hiyo kwa kufanya mseto huo wote, lengo letu ni kupata vitu vitatu vikubwa. Kwanza, usalama wa mali ya mwekezaji, kwa maana ya kwamba mwekezaji akija tusipoteze chote ambacho kimeletwa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo kutokana na hatari za uwekezaji kuna hali ya kupanda na kushuka baadhi ya mifuko. Kwa hiyo kwa kutengeneza usalama tutawekeza kwenye sehemu ambazo ni salama zaidi na nyingine ambazo zina hatari za uwekezaji za wastani. Lakini kingine ni kupata faida nzuri. Sehemu moja isipofanya vizuri, sehemu nyingine ikifanya vizuri ibebe ile ambayo haijafanya vizuri. Lakini kingine ni kuhakikisha ukwasi, kwa maana ya kwamba mwekezaji akitaka kutoka sawa na makubaliano yetu na sera ya uwekezaji wa mfuko, tuweze kumlipa kwa wakati. Kwa hiyo kwa kuangalia hizo faida, sisi tunawakaribisha Watanzania waje wawekeze. Lakini hizo sio tu faida ambazo zinapatikana. Faida nyingine ni urahisi wa kuweza kupata fedha zako. Kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, sisi tunasema kwamba ni rahisi zaidi kupata fedha zako ukilinganisha na baadhi ya sehemu nyingine za uwekezaji. Mfano, ukitaka fedha zako kwenye baadhi ya mifuko sisi ni ndani ya siku 3 za kazi, na ni meneja mwenyewe ambaye ananunua vile vipande. Husubiri kwamba uende kwa dalali apatikane mnunuzi, ndani ya siku 3 tunakulipa. Lakini baadhi ya mifuko ni ndani ya siku 10 za kazi. Kwa hiyo lakini tuna uwazi wa hali ya juu kwa maana ya kwamba kila siku tunatoa thamani halisi ya mwenendo wa uwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akawa anaendelea kufuatilia na kujua ukuaji wa uwekezaji wake, na kama ana changamoto za kutaka kufanya mabadiliko yoyote katika uwekezaji wake anaweza akaendelea kufanya. Kwa hiyo kwa msingi hizo tu ni baadhi ya faida ambazo mwekezaji anaweza kuzipata kwa kuja kuwekeza kwenye mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja. Sasa ukiachana na hizo faida, tuje sasa kwenye mifuko yenyewe ya uwekezaji ambayo tunayo. Nisema awali tuna mifuko 6, tuna mfuko wa Umoja, mfuko wa Wekeza Maisha, mfuko wa Watoto, mfuko wa Kujikimu, mfuko wa Ukwasi au Liquid Fund na mfuko wa Hati Fungani au Bond Fund. Sasa tunapoitengeneza hii mifuko, tunapokuja na hii mifuko ya uwekezaji, tunaangalia baadhi ya mambo ambayo ndiyo yanatuongoza kwenye kutengeneza mifuko, lakini pia ndiyo yanatuongoza kujua mahitaji ya mwekezaji, ambapo hata mwekezaji akija sasa na tukataka kuulizana kwamba mfuko gani ni bora kwake kuwekeza katika wakati husika, vigezo hivi pia ndivyo tutakavyoviangalia. Kwanza, mwekezaji akija, tunaangalia malengo yake ni nini, anataka kuwekeza kwa muda gani, ana uwezo wa kuhimili hatari za uwekezaji kwa kiwango gani, tunasema risk levels, risk appetite yake, lakini kiwango cha faida ambacho anakitarajia yeye kukipata. Hali kadhalika anataka kutoka ndani ya muda gani, kwa maana mwingine anataka kuwekeza kwa muda mfupi, mwingine anataka kuwekeza kwa muda mrefu. Lakini vile vile swala la umri ni vizuri kuliangalia. Kuna mtu anataka kumwekezea mtoto, Kuna mtu anataka kuwekeza yeye mwenyewe kukuza mtaji, lakini kuna kundi labda la wastaafu, amestaafu, anataka kuwekeza fedha zake. Kwa hiyo hivi vyote ndio tunavyoviangalia ili wakati wa kutengeneza mifuko yetu ya uwekezaji. Kwa hiyo nikianza na mfuko wa Umoja, huu ni mfuko wetu mkongwe kabisa. Kuanzisha ulianzishwa mwaka 2003. Kiwango cha chini cha kuanza kuwekeza kwenye mfuko huu ni vipande 10 tu. Hakuna ukomo wa mtu kuwekeza katika mfuko huu, na mpango wake wa uwekezaji tunasema ni mpango wa kukuza mtaji. Wale wote ambao wana malengo ya kukuza mtaji kidogo kidogo taratibu, basi huu mfuko ni mzuri kwao, kwa maana ya kwamba vijana wameanza kazi, wana malengo ya muda mrefu, hapa ndio wakati wako. Lakini mfuko unawekeza kwenye kiasi fulani kwenye masoko ya hisa na kiasi fulani kwenye sehemu ambazo zinatoa mapato ya kudumu, tunaita fixed income securities. Kwa hiyo kwenye upande wa hatari za uwekezaji, tunasema risk level, tunasema mfuko huu ni una hatari za uwekezaji za wastani. Kwa hiyo ni mzuri kwa mtu ambaye ana malengo ya muda mrefu na ana uwezo wa kubeba hizo hatari za uwekezaji za wastani. Kwa muda wa miaka kadhaa mfuko umekuwa ukifanya vizuri, una zaidi ya muda wa miaka 15. Na tulianza mfuko huu wakati thamani ya kipande ilikuwa shilingi 70 mwaka 2005. Leo ni zaidi ya shilingi 670 kipande kimoja. Kwa utaona mwekezaji ambaye amewekeza fedha zake, kama aliwekeza 100,000 imekuwa zaidi ya mara 10 ya kiwango alichokiweka. Kama aliwekeza shilingi milioni 10, sasa hivi ana zaidi ya shilingi milioni 20. Aliwekeza milioni 5, hali kadhalika ana zaidi ya shilingi milioni 10, anakuwa na zaidi ya laki, I mean, zaidi itakuwa inakaribia shilingi milioni 100. Milioni 5 anakuwa na karibu milioni 50. Aliyewekeza 100,000 ana zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo kila mtu sawa na uwezo wake wa uwekezaji. Kwa kama mtu ana malengo ya muda mrefu ni jambo zuri kuwekeza katika mfuko huu. Tukiangalia kwa muda wa mwaka mmoja uliopita, wastani wa faida, ingawaje faida hizi zinapanda na kushuka, hilo ni jambo la muhimu sana hata kwa mwekezaji kufahamu. Kwa muda wa mwaka mmoja ulioishia Desemba 2020, kwa hiyo tunachukulia mathalan mwekezaji aliwekeza hela yake tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 mpaka Desemba 2020, mfuko huu ulikuwa kwa wastani wa asilimia 12.3. Kwa hiyo kama aliwekeza shilingi 100,000 ana 12,300 kama faida. Aliwekeza shilingi milioni 1 ana 123,000 kama faida. Kwa hiyo hii ni kwa ufupi juu ya mfuko wa Umoja. Tuna mfuko unaofuatia unaitwa Wekeza Maisha. Huu ni mfuko wa uwekezaji ambao umeambatanishwa na faida za bima ya maisha. Kwa hiyo ni mpango wa muda wa miaka 10. Mwekezaji anaweka malengo ndani ya miaka 10 awekeze kiwango gani. Sisi tumemwekea kiwango cha chini cha shilingi milioni 1 ndani ya muda wa miaka 10. Kwa hiyo anaweza akawekeza kwa mkupuo au kwa awamu. Tunasema zaidi ya asilimia 99 inaenda kuwekezwa na chini ya asilimia 1 inaenda kugharamia gharama za bima. Sasa hapa lengo letu ni kwamba mtu ajipe changamoto mwenyewe. Tunajua maisha yana mambo mengi, mtu ana malengo yake, lakini wakati mwingine anaweza asiweze kufikia yale malengo yake. Ndio maana tumeambatanisha na faida za bima ya maisha. Kwa hiyo endapo amefariki au amepata ulemavu wa kudumu, basi ile bima inakuja kujazilizia ile sehemu ambayo yeye hajaweza kufikia. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akawa anawekeza kwa awamu awamu ili afikishe yale malengo yake. Kwa awamu awamu anaweza akawa anawekeza kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu, miezi sita au kwa mwaka. Kwa mfano sisi tumeweka lengo la chini la shilingi milioni 1 ndani ya miaka 10. Kwa huyu mtu anataka kuweka kiasi gani milioni 1? Kila mwezi aweke kiasi gani? Anatakiwa kuweka shilingi 8,340 kila mwezi ili ndani ya miaka 10 afikishe kiwango cha uwekezaji cha shilingi milioni 1. Kwa kama anataka kuwekeza milioni 10 ndani ya muda wa miaka 10 na anataka kutoa kila mwezi, kwa hiyo inamtajika kila mwezi awe anachangia shilingi 83,000 ili aweze kufikisha hilo lengo la shilingi milioni 10. Kwa hiyo hii milioni 10 ni uwekezaji tu, yaani ni zile akiba zake tu, bado uwekezaji, faida ya uwekezaji.
Ambao ukichukua wastani wa kama mfuko utakuwa unakuwa kwa asilimia mathalan 12, ina maana ndani ya muda wa miaka 10 atakuwa ametengeneza kiwango karibu kingine cha zaidi ya shilingi milioni 10 na kitu kama faida. Kwa hiyo sasa hii ni njia nzuri ya kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo muda wa miaka 10 sio muda mrefu sana, ingawaje ni mrefu, lakini sasa hii ni hamasa kwa vijana na rika la kati watumie, kwa sababu anayeruhusiwa kuwekeza kwenye mfuko huu ni mtu mwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55. Anaweza akawekeza. Lakini kuna yule ambaye anaweza kuwekeza kwa mkupuo, kwa maana ya kwamba bwana, mimi lengo langu kuanzia mwaka huu 2021 mpaka 2031 niwekeze milioni 10, lakini nayo kwa hiyo anaiwekeza mara moja ile milioni 10, basi anatulia, uwekezaji unaendelea kufanyika, na baada ya miaka 10 anaweza akawa amepata ile faida yake. Na kwenye mfuko huu tunaruhusu, kuna kizuizi cha muda wa miaka 5. Kwa hiyo hatumruhusu mwekezaji atoe fedha zake. Baada ya miaka 5 tunamruhusu anaweza akatoa hadi asilimia 75 ya kiwango ambacho amekiwekeza. Kwa ufupi, huu ni mfuko wa Wekeza Maisha. Pia ni mzuri kwa watu ambao wana malengo ya muda mrefu na wako tayari kusubiri na wanabeba hatari za uwekezaji za wastani. Kwa muda wa mwaka mmoja uliopita, Disemba 2019 hadi Disemba 2020, faida ya mfuko huu ilikuwa asilimia 24.3. Lakini faida hii sio fixed, kwa maana ya kwamba sio ya kudumu, inaweza ikapanda pia kushuka kutegemeana na hali ya soko. Tuna mfuko mwingine wa watoto. Tunafahamu kwamba jamii yoyote ile, mzazi yoyote yule anatamani watoto wake waweze kupata elimu nzuri. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba je, wanawezaje kukidhi yale mahitaji ya kila siku ya elimu? Kwa bahati nzuri, gharama za elimu kwenye nchi yetu hasa kupitia serikali hii ya awamu ya 5, ada mpaka shule form 4 hakuna malipo ya ada, lakini kuna gharama nyingine. Kwa hiyo sisi tumeweka kwamba mfuko huu lengo kubwa ni kuwawezesha wazazi na walezi kuanza mapema kuwekeza kwa ajili ya elimu ya watoto wao. Anawekezewa mtoto yoyote mwenye chini ya umri wa miaka 18, lakini tumeweka sisi kizuizi kwamba endapo mtoto ana chini ya umri wa miaka 12, mzazi haruhusiwi kutoa hiyo fedha. Lengo ni nini? Lengo ni kumwezesha mzazi kuanza kuandaa elimu ya sekondari mpaka chuo kikuu ya mtoto. Kwa umri wa miaka 12, kama ameanza shule vizuri, tunatarajia awe anakaribia kumaliza elimu ya msingi na kwenda sekondari. Kwa hiyo tuchukulie mathalan mtoto ana mwaka mmoja au ana siku moja. Lengo letu hapa ni mzazi aanze kuweka kidogo kidogo. Kiwango cha chini cha kuanza kuwekeza hapa ni shilingi 10,000 tu, na kiwango cha nyongeza baada ya uwekezaji huo wa awali ni shilingi 5,000 tu cha chini. Kwa hiyo mzazi anaanza leo kuandaa elimu ya nini? Ya sekondari ya mtoto. Kwa hiyo amepata 10,000 kila mwezi akaweka, amepata 20,000 kila mwezi akaweka, amepata 50,000 kwa muda wa miaka 12. Ni hela ambayo itamwezesha yeye kuweza kumudu gharama za masomo baada ya miaka hiyo. Kwa hiyo anaanza mapema. Lakini kama mtoto ana zaidi ya miaka 12, mzazi yuko huru kuitoa hiyo hela wakati wowote. Lakini sisi tumeweka ukomo wa mzazi kuwekeza katika mfuko wa watoto ni pale mtoto atakapofikisha umri wa miaka 25. Kwa hiyo umri wa miaka 25 tunatarajia huyu ni mtu mzima, kama Mwenyezi Mungu amemjalia amesoma vizuri, atakuwa amemaliza ngazi ya chuo yoyote, diploma, degree ya kwanza au degree ya pili kwa maana ya shahada ya uzamili, atakuwa amekamilisha hapo. Kwa hiyo hiyo itakuwa inamwezesha sasa mzazi kukidhi yale mahitaji kidogo kidogo sawa na uwezo wake, kwa sababu ameanza mapema. Lakini uzuri ni pia kutakuwa kuna faida ambayo inakuwa inapatikana kutokana na ule uwekezaji ambao atakuwa ameufanya. Sasa pamoja na kuwa na malengo ya kukidhi mahitaji ya shule ya mtoto kwenye mfuko huu, lakini sisi tunasema kwamba mfuko wa watoto ni faraja kwa watoto na ni zawadi ambayo inadumu maisha. Baada ya kumaliza ngazi yake elimu, kama kuna ambacho chochote kimebaki, tunafahamu ya kwamba moja ya changamoto kubwa ni ajira baada ya watu kumaliza. Kwa Kwa hiyo mzazi anaweza akamwekezea mtoto hadi akifikisha umri wa miaka 25. Kama nilivyosema kwamba lengo kubwa ni kumwezesha mzazi kukidhi mahitaji ya shule ya mtoto, lakini baada ya kufikisha umri wa miaka 25 tunatarajia atakuwa amemaliza shule na kuna chochote kinaweza kaa kimebaki katika mfuko kikatumika kama mtaji wa kumwezesha huyu mtoto kuweza au kijana sasa kuweza kujiajiri. Tunafahamu moja ya changamoto kubwa ni mitaji. Kwa hiyo na lengo la mifuko hii inaweza ikatumika pia kama njia ya kuweza kutengeneza mitaji. Kwa hiyo amemaliza degree yake, amemaliza diploma, amemaliza ufundi, VETA na kadhalika, mzazi anaweza akampa zawadi nyingine mtoto wake ya mtaji. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutaweza kutatua zile changamoto zetu ambazo ziko za kiuchumi, kwa maana mtoto anaweza akawa amepata elimu, lakini wakati huo huo ameweza kupata mtaji ambao utamsaidia kuweza kufanya shughuli zake. Kwa hiyo kama pia amepata ajira kwenye sehemu nyingine ni jambo zuri, ataweza kupata kipato cha ziada. Kwa hiyo hima wazazi walezi, tutumie mfuko wa watoto kuweza kuandaa elimu ya watoto wetu, lakini hali kadhalika kuweza kuandaa mitaji ambayo itawasaidia wao kuweza kuja kujiajiri baada ya kumaliza masomo yao. Mfuko mwingine tulionao unaitwa mfuko wa kujikimu. Lengo kubwa la mfuko huu ni kukidhi mahitaji ya wawekezaji ambao wanataka kupata gawio la mara kwa mara katika vipindi tofauti. Mfuko una mipango mikubwa miwili ya uwekezaji, kwa maana mpango wa kukuza mtaji na mpango wa gawio. Kwenye mpango wa gawio tuna mipango mikubwa miwili, kwa maana ya kwamba gawio kila baada ya miezi mitatu. Ili mwekezaji apate gawio kila baada ya miezi mitatu, kiwango cha chini cha kuwekeza ni shilingi milioni 2. Na aweze kupata, kuna mpango mwingine wa kupata gawio kwa mwaka mara moja. Ili aweze kupata gawio kwa mwaka mara moja, kiwango cha chini cha kuwekeza ni shilingi milioni 1. Sasa mfuko huu tunalenga watu ambao wamepata kipato cha mkupuo kidogo, kwa maana milioni. Kwa hiyo kwa kuzingatia hivyo vigezo vya chini vya kuanza kuwekeza, na wanapenda kupata gawio kila baada ya muda fulani ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya kiuwekezaji, kwa maana mtiririko wa kifedha, kwa maana kila baada ya miezi kadhaa apate hela aweze kukidhi mahitaji yake ya kiuwekezaji. Kwa hiyo inaweza ikawa mtu binafsi, inaweza ikawa ni taasisi na kadhalika. Lakini mpango mwingine ni wa kukuza mtaji. Kuna mtu hana hiyo milioni 1 au milioni 2, anaweza akaanza kuwekeza kidogo kidogo. Kiwango cha chini cha kuanza kuwekeza hapo ni shilingi 5,000 tu, ili mtu aweze kuwa anakuza mtaji wake kidogo kidogo mpaka akipenda afikie kiwango cha kuweza kutoa gawio kila baada ya miezi mitatu au kwa mwaka mara moja. Lakini kwenye mipango yote hii mitatu ya uwekezaji, anaweza akawa anaendelea kufanya uwekezaji wa nyongeza kwa kiwango cha chini kabisa cha shilingi 15,000 tu kwenye mpango wote ule atakaotaka. Kwa hiyo mfuko huu ni mzuri kwa watu ambao wana malengo ya muda mrefu, hali kadhalika muda mfupi sio mbaya, lakini malengo yote hayo, lakini tungependa zaidi mtu awe na malengo ya muda mrefu kuwekeza kwenye mfuko huu. Na hatari zake za uwekezaji tunasema ni za wastani, kwa sababu kidogo kwenye uwekezaji wake kuna pati ya uwekezaji kwenye hisa. Utakumbuka kule nilisema kwenye hisa hakuna uhakika wa faida, kuna hali ya kupanda na kushuka. Kwa hiyo lazima mwekezaji atakayewekeza hapa kidogo awe na malengo ya muda mrefu. Lakini mfuko na wenyewe umekuwa ukifanya vizuri kwa muda wa mwaka mmoja uliopita, kwa kigezo cha Disemba mwaka 2019 hadi Disemba mwaka 2020, faida imekuwa asilimia 17.4. Ieleweke, faida hizi sio za kudumu, inaweza ikapanda au ikashuka kutegemeana na hali ya soko. Ukiangalia mifuko yote hii ya uwekezaji ambayo nimeelezea, mifuko minne kuanzia mfuko wa Umoja, Wekeza Maisha, Watoto na Kujikimu, ina hatari za wastani za uwekezaji, kwa sababu kwenye uwekezaji wake kuna sehemu imewekeza kwenye hisa zilizoorodheshwa soko la hisa Dar es Salaam. Ndio maana tunasema hatari zake ni za wastani. Kwa hiyo tunahitaji watu watakaowekeza kwenye mifuko hii wawe tayari kubeba hatari hizo za wastani na wawe na malengo ya muda mrefu. Ingawaje mifuko yote hii imekuwa ikitoa faida nzuri kwa muda mrefu. Sasa mifuko ninayofuata kuielezea, mfuko wa ukwasi au liquid fund na mfuko wa bond au mfuko wa hati fungani. Mifuko hii tofauti na mifuko hii niliyoelezea awali, haina hisa kwenye uwekezaji wake.
Kwa hiyo imewekeza kwenye sehemu ambazo zina mapato ya kudumu na ni sehemu ambazo zina uhakika wa faida. Kwa hiyo huku ni kuzuri kwa wale wawekezaji ambao hawataki kusikia kwamba faida yao kidogo imetetereka, mtaji wao umetetereka, na wanataka kuwa na uhakika wa faida hata kama ni kidogo, lakini moyo wao unakuwa na utulivu. Kwa hiyo nitaanza na mfuko wa ukwasi au liquid fund. Kwa mfuko huu mtu yoyote anaweza akawekeza, kuanzia mtu mmoja mmoja, taasisi, vikundi, au mtu na rafiki yake, mtu na mkewe na kadhalika, kwa maana ya jointly wanaweza akawekeza. Mpango wa uwekezaji kwenye mfuko huu tunasema ni mpango wa kukuza mtaji, kwa maana ya kwamba hatutoi gawio kwenye mfuko huu. Minajili yake ni kwamba mwekezaji ataangalia thamani ya ukuaji wa kipande jinsi inavyokwenda na ataamua kutoka kulingana na thamani ya bei ya siku hiyo. Mfano leo kipande ni shilingi 268. Ukitoa kiwango cha chini cha kwanza kuwekeza hapa ni shilingi 100,000. Kwa hiyo ukichukua 268 ukagawanya kwa 100,000 utapata idadi ya vipande, ule umiliki wako katika mfuko. Kwa hiyo sisi kama meneja tutakuwa tunaendelea kufanya uwekezaji, matokeo yake ni kuendelea kukua kwa thamani ya kipande. Kwa hiyo inawezekana baada ya miezi mitatu ukaja kipande ni shilingi 272. Kwa hiyo itaangaliwa ile bei ya siku hiyo 272, tutazidisha na idadi yako ya vipande uliokuwa nayo wakati umewekeza bei ikiwa 268, tutazidisha kwa siku hiyo tutapata labda ni shilingi 110,000. Kwa hiyo 10,000 ndio faida yako. Unaweza ukaamua kuichukua ile 10,000 kama faida au ukachukua kiwango chochote kile cha fedha ulichokiwekeza sawa na mahitaji yako. Kwa hiyo unaweza kusema nahitaji 50,000 na kadhalika kulingana na hali yako ya uwekezaji. Kwa hiyo huu ni mfuko wa ukwasi. Unaweza ukaanza kuwekeza na 100,000, lakini ukitaka kuendelea kuwekeza kidogo kidogo, kiwango cha chini ni shilingi 10,000. Hakuna ukomo wa mwekezaji kuwekeza kwenye mfuko huu, na kiwango chake cha faida kwa muda wa mwaka mmoja uliopita, kwa maana ya mtu aliyewekeza miezi 12 iliyopita, Disemba 2019 hadi Disemba 2020, faida yake ni imekuwa asilimia 15.7. Kwa hiyo utaona ni faida nzuri na ni faida shindani ambayo mwekezaji ataipata. Mwekezaji akitaka kutoa fedha ndani ya mfuko huu wa ukwasi, ni ndani ya siku 3 za kazi tunamlipa, anaendelea kufanya shughuli zake. Kwa hiyo mfuko huu kada mbalimbali zinaweza zikawekeza, kuanzia wafanyabiashara, wastaafu, vijana, wazee, watoto, kila rika hapa lina fit kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo sisi tunasema mfuko wa ukwasi au liquid fund ni uhuru kwa mwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji yeye anaamua sawa na mahitaji yake afanye nini kwenye mfuko huu. Tuna mfuko wa hati fungani au bond. Kwenye uwekezaji, kwa maana ya sehemu ambapo mfuko unawekeza, hakuna tofauti na liquid fund, lakini kuna tofauti za kiuendeshaji wa mfuko kidogo. Kwenye bond fund kuna mpango wa gawio. Sasa huku kuna gawio kila mwezi na gawio kila baada ya miezi 6. Ili mwekezaji apate gawio kila mwezi, kiwango cha chini cha kuwekeza ni milioni 10. Na apate gawio kila baada ya miezi 6, kiwango cha chini cha kuwekeza ni milioni 5. Hakuna ukomo wa mtu kuweza kuwekeza kwenye mfuko huu. Hapa tunamlenga mtu ambaye anataka urahisi na uhakika wa kuweza kupata kipato. Mathalani hapo nilizungumzia mstaafu, na hapa pia nitamzungumzia mstaafu amepata kiinua mgongo chake sasa milioni 50. Sasa afanyaje? Ana shughuli zake anataka kufanya, anaweza akafanya, lakini kiwango kingine anaweza akakiwekeza hapa. Akikiwekeza mfano milioni 50, anatarajia kupata, mfuko unatoa faida ya wastani wa asilimia 10 hadi 12 hadi 14 kwa mwaka kwa hali ya sasa. Kwa hiyo tunatarajia apate kati ya 490,000 hadi 500,000 kama faida kwa mwezi. Lakini ana pension yake kutoka kwenye mfuko wa hifadhi ambao amestaafu, lakini ana shughuli chake kule anafanya, amefuga, anafanya ukulima na kadhalika, na ndio anamletea kipato. Kwa hiyo hapa anatengeneza mifereji ya fedha, anaishi vizuri bila shida, na ndio lengo pia la mifuko hii, kukidhi mahitaji ya kifedha ya marika tofauti, ikiwemo hao wastaafu, lakini pia hata taasisi zinaweza zikawekeza kwenye mfuko huu. Lakini pia kuna mpango wa kukuza mtaji.
Kwa maana kwamba kwenye mpango wa kukuza mtaji gawio linafanyika, lakini hili gawio hulichukui, linarudi kuwekezwa tena kwenye mfuko, tunasema reinvestment. Hapo kiwango cha chini cha kuanza kuwekeza ni shilingi 50,000. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kukuza mtaji wake anaweza pia akawekeza. Tuna wafanyakazi wanaanza kazi, kuna wanafunzi wako vyuoni, mashuleni, taratibu anaweza akaanza kutengeneza mtaji na kukuza akiba yake kwa kuwekeza pia kwenye mifuko hii. Kwa hiyo utaona tuna mifuko ambayo inakidhi mahitaji tofauti ya watu tofauti ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya kiuwekezaji. Sasa baada ya kuelewa mifuko hii ya uwekezaji, kinachofuata ni kuwekeza. Kwamba bwana, mimi nimependa mfuko A, B, C, D, watoto, wekeza, Jikimu na kadhalika. Ni rahisi sana kuwekeza kwenye mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja. Kwanza tumerahisisha kwa kutumia teknolojia, kwa kutumia simu yako ya mkononi, popote ulipo Tanzania hii ndiyo ofisi yako ya UTT. Huna haja ya kuona jengo. Jengo tutakukaribisha ofisini, njoo utakuwa, lakini popote ulipo, hata kama leo unasikiliza maongezi hayo, unaweza ukajiunga na mfuko wote ule unaotaka kwa kubonyeza alama ya nyota 150 nyota 82 alama ya reli. Ukifuata maelekezo unaweza ukafungua account kwenye mfuko wowote ule utakaotaka kufungua, utapata account number. Baada ya kupata account number hiyo, unaweza ukaanza kuwekeza fedha zako. Unaweza ukawekeza kupitia mitandao yote ya simu ambayo ipo nchini Tanzania, kuanzia Airtel, Voda, Tigo na kadhalika, kupitia huduma zao za kifedha. Lakini tuna mawakala wetu ambao pia ni waangalizi wa mali za mfuko ambao ni benki ya CRDB. Kwa hiyo popote palipo na benki ya CRDB na njia zote za malipo ya benki ya CRDB, Fahari Huduma na kadhalika, mwekezaji anaweza akaenda akawekeza. Hapa ikizingatiwa tu baada ya kufungua akaunti yake amepata ile namba ya uwekezaji. Akifika hizo sehemu zote au tawi lolote la benki ya CRDB anaweza akaanza kuwekeza. Lakini kwa urahisi zaidi tuna kituo sisi cha kuhudumia wawekezaji kwa maana ya call center, ambayo mwekezaji alipo, sehemu yoyote alipo anapiga simu, na tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo akipiga simu ni bure, sisi tunalipa hiyo gharama. Tunamwelekeza aweze kufungua akaunti vipi, aweze kuwekeza vipi, au ana swali lolote la uwekezaji. Kwa wateja wanaotumia mtandao wa Vodacom wanapiga 0754 800 455. Tigo 0715 namba hiyo hiyo 800 455. Airtel 0782 800 455. Kwa hiyo ukitupigia sisi tutalipa hizo gharama. Huna sababu ya kwa nini hujajiunga na UTT AMIS. Nani ambaye hana simu? Zaidi karibu hata kitochi kinawe piga, sisi tutalipa. Tutakupa maelekezo. Sasa ukifungua account kwa kutumia simu ya mkononi utakuwa hujakamilisha usajili, kwa maana utakuwa umefanya usajili wako nusu, kwa sababu kwa kupitia simu hatutakuwa hatujapata taarifa zako zote. Kwa hiyo tunakushauri baada ya kufungua account na kuanza kuwekeza, tutakuomba ujaze fomu ambayo hizi fomu tutapata taarifa zako za kina. Hizi sasa tutahitajika uwe na kitambulisho chako rasmi cha kura, cha uraia au leseni ya kusafiria au passport ya kusafiria. Uwe na picha moja ya passport size. Kwa hiyo ukiwa na hivyo unaweza ukadownload form kupitia website yetu, ukaijaza, ukaambatanisha hivyo vyote, ukatutumia. Email yetu ni uwekezaji@uttamis.co.tz. Huna haja ya kunyanyuka na kuja. Lakini kama unataka, tunakukaribisha kwenye ofisi zetu. Sisi tuko jengo la Sukari, ghorofa ya pili, makutano ya kwa Dar es Salaam, makutano ya mtaa wa Ohio na Sokoine. Kwa ukifika hapo tutakujazia fomu hizo, utajaza fomu na kukamilisha mambo yako yote ya uwekezaji. Lakini tuna ofisi kwenye kanda.
Tunayo ofisi Dodoma ambayo iko jengo la LAPF ghorofa ya 6. Tuna ofisi Mbeya ambayo iko jengo la NHIF ghorofa ya 3. Tuna ofisi Mwanza liko jengo la NSSF ghorofa ya Mezzanine, lakini hivi karibuni tutakuwa Unguja kwa maana ya Zanzibar pia, ili watu waweze kutupata kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tukifika huko tutawaeleza watatupata wapi. Lakini kupitia matawi yote ya benki ya CRDB nchini Tanzania ambayo yamesambaa kwa wingi utapata huduma zetu. Lakini kupitia madalali wote wa soko la hisa la Dar es Salaam huduma zetu zitapatikana. Kwa hiyo hakuna kisingizio cha kwa nini mtu asianze kuwekeza kupitia mifuko hii ya uwekezaji ya UTT AMIS. Bado kuna kazi kubwa ya sisi kuweza kufikia umma na kuweza umma kunufaika na mifuko hii. Moja ya changamoto kubwa tulionayo ni elimu ya Watanzania. Wengi bado hawajafahamu kiunagaubaga uwekezaji kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo sio tu UTT mwenyewe anaibeba, kwa maana wadau wazima ambao wanahusika na masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiendelea kutoa elimu na ni jambo endelevu. Lakini kingine, changamoto kubwa tulionayo, watu wengi na ni hulka ya kibinadamu, wanapenda kupata faida ya haraka haraka. Kwa hiyo watu wakisikia jambo ambalo utawekeza leo milioni 1, kesho utapata milioni 20, wanakimbilia zaidi. Lakini sisi tunawaambia kwamba uwekezaji ni hatua, ni changamoto. Kwa hiyo waweze kuwekeza taratibu. Cha msingi ni kuanza mapema na kuwa na tabia ya kuwekeza mara kwa mara. Kwa hiyo kwa kufanya hivi watu watatunza mitaji yao, hawatoingia kwenye mipango ya kuwarubuni ambayo wengi wetu tunajua na historia inaeleza kwamba wengi wameingia kwenye mipango ambayo wakati mwingine wameishia kupoteza fedha zao. Lakini kingine ambayo ni changamoto ambayo karibu kila taasisi inayo ni changamoto ya kifedha, kibudget. Sisi tungetamani tuwe kila sehemu nchi hii, lakini tuna changamoto hiyo, rasilimali hazitoshi. Kwa hiyo kwa kutumia rasilimali tulizonazo hizo hizo kidogo, tumejipanga hasa kwenye mifumo ya kiteknolojia kama nilivyosema hapo, ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kama nilivyosema awali, yeyote mwenye simu tayari ana UTT AMIS, ofisi ya UTT AMIS anayo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema ya kwamba hakuna ofisi ya UTT sehemu. Kwa kutumia mifumo hii tumeweza kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo sisi hamasa yetu ni kuwaambia tu Watanzania kwamba waendelee kujifunza, waje UTT AMIS, wawekeze akiba zao, kwa sababu uwekezaji katika sehemu kama hizi ni njia mojawapo ya kukuza mitaji. Na siku zote kila mtu ana ndoto anataka kuzifikia, anataka kusomesha watoto, anataka kujenga nyumba, anataka kufanya mambo mengi. Kila mtu ana ndoto zake, na tunajua changamoto, fedha haitoshi. Kwa hiyo moja ya njia ni kuwekeza, na tunapowekeza, lengo la kuwekeza ni kutunza thamani ya fedha, lakini kuweza kupata zaidi, na hiyo unaweza ukaipata kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo sisi tunasema ni fedha zako, ni uwekezaji wako. Sisi UTT AMIS tupo kwa ajili ya kuweza kuwezesha. Tunawakaribisha sana UTT AMIS, mshirika hakika katika uwekezaji.